In front of you is in front of you news team of JAMA TV from Jama Faith Academy, ready to present news bulletin. And
Karibuni kwenye stesheni namba 1 Jama TV, stesheni upendayo kutoka hapa Nairobi. Hii ni Baragumu saa 7, mi wako studioni ya Chantal Kion. Mtafsiri wangu wa ishara ni Peter Mkang'ethe. Hii ni meza ya habari, yafuatayo ni vidokezo. Mheshimiwa Karori shuleni St. Mary's Ithangawe, madarasa kufunguliwa kule St. Mary's Ithangawe. Fahamu kiongozi wako, karibuni. Leo Mheshimiwa Karori ameuzuru shuleni St. Mary's Ithangawe. Hebu tuungane na mwanahabari wetu Nancy Murugi. Tusikie ana ipi Nancy Murugi? Je, watupata ukiwa uko?
Naam, nakupata vyema kabisa.
Usukani kwako Nancy Murugi.
Asante sana. Mtazamaji, saa nipo kwa uga ambaye mwakilishi wa Jua kata Kithemo amekuja kuzindua miradi miundo msingi. Wananchi wana furaha, walimu na wanafunzi wana furaha. Hebu tujumuike na mmoja wa walimu anayepi. Habari yako mwalimu?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teacher Jane.
Unafunza darasa gani?
Mimi nafunza PP1.
Unaweza ambia aje Mheshimiwa Njagi Karori?
Mimi naweza mwambia kama shule ya Ithangawe tuna sana kwa sababu ametujengea madarasa. Mungu ambariki na amuongeze na amuendelee kumuonekania. Tunashukuru sana.
Unaweza ambia aje Mheshimiwa Njagi Karori?
Mheshimiwa Njagi Karori namwambia term 2 aendelee, kazi yake inaonekana. Watu wa jamii ya hii Kiethiga zote tunafurahia, walimu, watoto, wanafunzi sote tunasema aendelee two term na Mungu abariki na amuonekanie. Thank you.
Asante sana mwalimu. Mtazamaji, hebu tujumuike na mmoja wa mzazi anayepi. Habari
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Agata.
Unajihisi aje umejengewa madarasa na Mheshimiwa Njagi Karori?
Tunahisi vizuri sana na tumwambie arudi tena na tena.
Mwambie aje Mheshimiwa Njagi Karori?
Karibu tena huku kwetu na tunakuhitaji tena.
Asante sana. Nikiripotia station namba 1 Jama TV, naitwa Nancy Murugi.
Madarasa kufunguliwa St. Mary's Ithangawe na Roran MG. Roran, sijui kama tupata ukiwa uko.
Naam, nakupata vyema kabisa. Mtazamaji, hii leo nimekita kambi katika shule ya St. Mary Ithangawe ambapo hali ni tulivu, uwanja umejaa fulifuli. Wazazi na wanafunzi pia wamejaa kweli. Pia Mheshimiwa Njagi Karori ambaye ni mwakilishi wadi wa kata ya Kithemo aliwasili mapema hii leo kwa minajili ya kufungua madarasa ya kisasa yenye miundo kutoka Japani na Uchina. Mradi huu unaitwa St. Mary, mradi huu unaitwa Ithangawe Model ECD Center. Pia madarasa yaliyo upande huu yamegharimu pesa nyingi mno. Pia si huku tu, pia shule nyingi ameweza kutengeneza na kurekebisha, ikiwemo shule ya msingi ya Rekera, shule ya Kidege, shule ya Kithemo. Pia amehakikisha kuwa atatengeneza uwanja wa St. Andrew, shule ya Kifuni na kuwasomesha bure kozi za dereva. Hii inaonyesha kuwa kiongozi huyu yeye ni mchapakazi mwenye bidii na.
Wananchi walifanya jambo la busara kumchagua. Pia yeye ni kielekeza chema kwa jamii. Nikiripotia Jama TV, naitwa Ran MG.
Tufuate kwa mitandao ya YouTube @JamaFairTV kwa habari na burudani. Mfahamu kiongozi wako na Susan J.
Hii leo tumfahamu kiongozi aliyegonga vichwa vya habari ambaye ni Mheshimiwa Njage Karori, mwakilishi wa wadi ya Kithimu. Mheshimiwa Njage historia yake ni ndefu mno. Kwanza amesomea taekwondo na karate upande wa China. Alipokuja huku akaanza safari yake ya uongozi. Sasa yeye ni kiongozi bora, pia amekuandalia picha kama kumalizika kwa soko ya kisasa ya Kithimu na borehole, kata Kiu na Karori, shamba kununuliwa huku Kiethiga ya dispensary. Ikifika upande wa kusikiza ground, yeye ni waya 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 ya umeme. Nikiripotia Jama